Hujambo na karibu katika Simulizi Dunia ndani ya Mbwile JTV. Ni tamaduni ambazo bado zinaendelea kwa baadhi ya nchi kama Ghana. Wakati wa kufanya mazishi, kama unavyoweza kuona, kuna namna wanafanya. Hebu tazama hii video. Huyo ni mtu ambaye amefariki, lakini anaendelea kushughulishwa na zile shughuli alizokuwa anazifanya alivyokuwa hai. Ni hatari sana hata kwa kuitazama. Haifurahishi pia inahuzunisha, kwa sababu kama unavyoweza kuona mtu tayari ashafariki, kwani tuendelee kumpa majukumu ya kufanya kazi? Ni jambo la kustaajabisha na kushangaza zaidi. Nyingine itakushangaza zaidi kama unavyoweza kuona. Hilo ni jeneza na namna lilivyokaa linaonyesha kabisa kwamba ni kama iPhone. Sijajua labda kwamba ndo wadada wa saizi ambao wanapenda iPhone, sijajua. Lakini tujue kwamba ni mtu ambaye alikuwa hai lakini amefariki tayari, na jeneza lake limekaa katika mfumo wa iPhone. Sijajua labda huenda aliwaambia kwamba labda nikifa mtaniweka kwenye jeneza la namna hii. Mimi na wewe hatujui, la hasha, hatufahamu. Ni maajabu yote ambayo bado yanafanyika kwenye nchi mbalimbali za Afrika. Ukiangalia Ghana, sijajua labda wamewaza ni kitu gani ambacho labda huenda wao kinawafurahisha, labda kinawafanya labda waone kwamba labda marehemu wanakuwa na furahi kuhusiana na hilo jambo linalokuwa linafanyika wakati huu. Endelea kutazama hii video, ni maajabu sana ya kushangaza. Ni hatari, wala sio jambo la kufurahisha. Jambo lingine la kushangaza na kustajabisha pia, hebu tazama hiyo video. Kama unaweza kufahamu, ukiangalia sanamu lililoonekana hapo juu utagundua moja kwa moja ni Misri, kwa sababu tumeona sanamu zao, majengo mbalimbali, namna ambavyo waliweza kuonyesha hata kwenye movie baadhi za dini zinaonyesha kabisa kwamba hizo sanamu zilisimama badala ya kama watu fulani ambao walikuwa ni mafarao waliokuwa ni viongozi. Hapo nadhani ni utafiti ambao unaendelea kufanywa kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo viliweza kutokea miaka hiyo ya nyuma kama vifo. Kama unavyoweza kuona ni hatari, inahitaji moyo, lakini bado watu wanaendelea kuchunguza, watu wanaendelea kufahamu kuhusiana na haya mambo namna gani yanavyokwenda. Mimi na wewe hatufahamu, lakini wao huenda wanajua kitu gani wanachokuwa nakitafuta. Hii ni Simulizi Dunia ndani ya Mbwile JTV na mimi ni Mbwile JR. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Asante.